Yeah, mambo imechemuka ama inakuwaje bana? Tuko Tongareni by the way. Tuko kwa Yesu huko location ya Yesu wa Yesu Tongareni. Sijui saizi amesulubishwa ama kwa wapi. So lazima tuende tumuone. Yesu wa Tongareni jana alipotea. Tulienda kumtafuta jana na mapikipiki nini, tukakimbia mbio sana kwenda kumtafuta tumsulubishe. Akaepa, akasema yeye kusulubisha atasulubishwa, lakini sio saa hizi, hadi mwezi wa saba. Mwezi wa saba ndiye atafanya nini? Atasulubishwa. Huyo ni Yesu wa Tongareni. Sawa, huyo ni Yesu wa Tongareni. Sijui mbona ameepa. Mimi nilikuwa tayari na msumari. Inchi ngapi? Inchi 8. 7 inch, inchi 8. Msumari 7 inch. So by the way, let's leave alone the story ya Tongareni. Today niko Ushago, Ushago home Western, Bungoma County. No, Kakamega County, Western. So I just want to take you through some of the things that we used to do before. Bana, huko ni mamiti tu peke yake ziko kule. Sawa? Sawa, tuende kule. Well, side fulani kule hivyo. Kule ni coffee peke yake, inaitwa kahawa kwa Kiswahili. So tunaenda kwa kahawa. Kama hujaona kahawa please, unaisikianga tu mahali kahawa kahawa. Kahawa tunapeleka kwa kahawa saa hizi, sawa? Sawa sawa. Thanks so much bana. Naitwa Miti Simon. Please follow me one, or step by step. Tukitoka kwa kahawa of course tunaenda wapi? Tunaenda mtoni bana. Hiyo lifestyle nilikuwa tunakaa pale mwanzo, tuko huku maushago. Sisi unasikia kuna maupepo, upepo bana, upepo mufti, upepo iko sawa kabisa. Ah, iko sawa kabisa. So tunaenda saa hizi hadi wapi? Kwa shamba la kahawa. Twende tu harvest kahawa kidogo, tukaushe. Kuna ile maganda ya juu huwa tunatoa maganda. So I'm just going to through the steps that tulikuwa tunafanya, sawa? Yeah. Sawa sawa, see you bana. Change channel, tunaenda tu saizi hadi kwa kahawa, kwa shamba la kahawa. Sawa? Sawa sawa, naitwa Miti Simon, FX Pesa Menda, FX Pesa trader, full time forex trader. Then Progress ukiwa unaitwa EGM Security, FX Pesa, FX Pesa baba EGM Securities, sawa? Yeah, twende. Tayari so unachuna. Let me show you. Kwa unachuna hii this one. Unaiona? Iko sasa hii iko tayari kabisa, so unaitoa this one. Yeah, this one is ready. Hii ndio ya maana kabisa, tunatoa hii. Basi sasa kuna mashini yake ya kutoa. Unashaga inaitwa regorego. Kwa Kiswahili inaitwa regorego, kwa Kisungu mimi sijui vile inaitwa. Lakini inaitwa regorego. So this one ukishaitoa tunaanika. Hii imekomaa vizuri kabisa hadi iko na wadudu. This one. Yeah. Hii iko tayari kabisa. Si like this one, hizi ziko tayari. To, lakini sasa sio mingi sababu sasa sio season yake. Hii ni ile tu by luck ama by. So hii bado tuipe time kama months hivi or 2 months itakuwa tayari. Tafuta ingine iko karibu ina. Very nice. Hii iko tayari. Gani inakaribia this one. So you see like this one iko karibu. Hii inakaribia. Hatujaribu hii mti lakini itakuwa sawa. But this one hii inakaribia kabisa. After 1 month hivi itakuwa tayari. This one itakuwa tayari. For now. Jambo jambo. Yes. So like this one pia iko tayari pia. Karibia. Kipea time. So this one hii ishakauka kitambo hii. But still Ile iko ndani tunahitaji. Hii ngozi ya juu. Ngozi ya juu wanafanyanga nini? Hii oh. Yeah, so umesikia gari inakuja kuchukua. Tunatoka hapa